Tumekuja hapa kwa sababu tutakuwa na ugeni mkubwa hapa mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuwasha mwenge, na humu ndani tuna miradi kama unavyofahamu. Kwa hiyo tulikubaliana na sisi tuje tuone miradi hiyo kabla ya maamuzi ya ujumla yatakayofanyika na mkoa na taifa, kwamba wakati huo wa mwenge tufanye nini, kwa kuona kutatusaidia na sisi kushauri kitu cha kufanya, kama ni uzinduzi, nani azindue na kadhalika, au usizinduliwe. Maana vizuri kuhakikisha kwamba mradi umeenda vizuri. Kwa hiyo ndio kubwa sana lilotuleta. Lakini pamoja na hivyo, labda niongee mawili machache tu. Hilo la ujenzi tutaliona humo ambalo linaendelea kwenye hiti. Ningeomba tu tukaze buti, kwa sababu sote tunafanya kazi katika mazingira yale yale, na Benki ya Dunia ni hiyo hiyo, lakini wako wengine ambao wameshaanza na sisi tuko nyuma. Tujaribu tu catch up. Nafahamu frustrations za kudeal na bureaucracy ya World Bank, lakini vizuri ku stay on course na kufanya kila liwezekanalo, kwa sababu zile hela ni mkopo na tayari somehow imeshaandikwa, na kama kuna grace period whatever, it's already fixed. Kwa hiyo tunavyochelewa sisi kuanza kuvuna matokeo ya zile fedha, kwa kweli tunakuwa tunapata hasara. Kwa hiyo ningeomba tu tujaribu kupigania. Sasa hivi iko kwa World Bank, wakati mwingine ni vizuri mkaniambia, na mimi naweza nikampigia mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia kama kuna ucheleweshaji kule hapo tulipo, lakini ni vizuri sana tujitahidi tusonge mbele. Lingine nataka kuzungumzia kwa ujumla, na sio chuo cha ushirika tu, mi kwa chuo kikuu cha ushirika kama ulivyosema profesa, ili jina la kwendaga hivi. Mimi nilikuwa sehemu kidogo ya kichuo, nilikuwa nakuja hapa kama external examiner kwa muda mrefu, ndio maana Mmari namkumbuka sana. Wakati ule alikuwa anashikilia ofisi ya postgraduate kama sikosei. Registrar, yes. Tulikuwa tunafanya kazi sana hapa, tulikuwa tunakuja tunakaa kwenye hosteli zile kule upande ule. Bado zipo eh?
Zipo.
Mmezikarabati vizuri eh? Nitakuja kuzitembelea eh? Nimelala mle pale sana sana. Lakini kwa ujumla sizungumzii tu kwa chuo hiki, labda nizungumze kwa vyuo vyote kwamba tuna haja sana ya ku streamline shughuli za central administration. Nasema mwenyekiti upo, lakini nitazungumza katika vyuo vyote. Kuna katendency kamekuwa kakitokea, mwenyekiti. Nitatoa mfano tu wa vyuo na nitatoa mfano wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa sababu mimi nimeajiriwa, nimefanya kazi kule muda mrefu sana. Tulikuwa wakati ule tuna vitivo na central administration. Alafu ikaamuliwa kwamba madaraka yashuke chini kidogo kwenye vitivo, ku decentralize. Sasa maamuzi hayo yalipofanyika, vile vitivo vikaitwa college, vikaitwa ndaki siku hizi Kiswahili chake, na nyingine zikaitwa shule kuu. Na nakumbuka siku tunazindua kwa mfano, ambayo ndio ilikuwa ndaki ya Arts and Social Sciences, tulimuita Mheshimiwa Museveni kwa sababu alisoma pale kuja kuzindua, na kauli ilikuwa kwamba tunafanya hivyo ili mambo mengi tuyashushe huko chini. Kwa kazi ikafanyika ikakamilika, alafu mambo mengi yakachukuliwa chini yakapandishwa juu. Kwa mfano, ilikuwa mhadhiri anataka kutoka humu ndani ya nchi, kutoka unataka kwenda pwani pale, kwa mfano Dar es Salaam unaenda pwani, unaenda Morogoro kwenda kufanya research, kukusanya takwimu kwa ajili ya utafiti, ulikuwa unamuomba ruhusa mkuu wako wa idara. Mkuu wako wa idara ndio anaangalia una vipindi gani, kwa sababu ndio anaangalia anasema, bwana, unaweza kwenda ama huwezi kwenda, kwa sababu wewe hujafundisha, na kama unataka kwenda, nani atafundisha darasani? Mnamalizana, mnakwenda. Sasa hivi inabidi uombe kwa vice chancellor. Kwa wakati wa ku decentralize, actually centralization imeongezeka sana. Kwa yale majina ya ndaki nini ni majina tu, hayana maana yote. Kuna baadhi ya vitaasisi vilikuwa kwenye school. Sasa kule center wakiangalia, wakiona kule kuna resources wanavichukua wanavipeleka kule utawala, na vingine vinakufa kwa sababu hiyo.
Kwa hiyo mimi nafikiria tuliangalie sana hili wakati tunapoongoza. Chuo kikuu hakiwezi kuwa top heavy. Tusiwe top heavy kwamba tunajaza kurugenzi, jaza watu kule wengi na magari na nini. Kazi ya vyuo vikuu inafanyika kwenye idara. Huko kwenye utawala lazima tuangalie functions zake ni zipi. Tuziretain, lakini tuhakikishe kwamba huko chini tunakwenda. Na hili sio kwenu, silizungumzii kwamba nimeliona hapa, kwa sababu hata hivyo pamoja na taarifa ulionipa sina picha kamili, lakini nalizungumzia kwa ujumla wake ambao naliona. Ka tendency ka kutaka kuanzisha kurugenzi hii, kurugenzi hii pale center na nini, alafu tunasahau kwamba tunatakiwa kuimarisha zile sehemu ambazo ndio ufundishaji na tafiti zinafanyika kule chini. Na kwa kweli, kwa maoni yangu mimi ni kwamba hata hii inaitwa DVC research na nini ya kuvunja, kwa maoni yangu, na hili tutajaribu kulizungumza, ni ya kuondosha, kwa sababu ukiwa na vice chancellor, ukiwa na deputy vice chancellor academic sio teaching tu, ni pamoja na research. Alafu unakuwa na vice chancellor administration, alafu vice chancellor research, alafu kwenye vice chancellor research kuna mkurugenzi wa research, alafu kwenye vice chancellor academic kuna mkurugenzi wa postgraduate, alafu mkurugenzi wa undergraduate. Zamani ilikuwa pale kwa academic kuna mkurugenzi wa research, kuna mkurugenzi wa postgraduate and undergraduate. Makazi zilikuwa zinakwenda. Sijawahi kuona faida ya kuwa na DVC research. Tena sehemu nyingine DVC research imekuwa ni kikwazo cha utafiti vyuo vikuu, kwa sababu kazi yao wanafikiria wao ni TRA. Kazi yao ni kukusanya revenue kutoka kwa researchers. Wana frustrate researchers. Na nalisema hili na nitalisema sana. Nadhani tutakuja kuongea uwezekano wa kufuta kile cheo kirudi kwa DVC academic, ikiwa ni sehemu ya kustreamline central administration na mengi zaidi kama hayo. Na kwa kweli ukija ukiuliza wanavyuo wale wahadhiri watakwambia sisi hatuoni faida hiyo. Sana sana tu ni kuongeza tu resources zinakaa pale center badala ya kwenda huko chini. Lazima tujenge, tumekubali kwamba tunakuwa na ndaki, basi tuimarishe ile ndaki. Shule kuu tuimarishe ile shule kuu. Majukumu ambayo yanaweza kafanyika kule akaishia kule afanyike, yako majukumu ambayo huwezi kushusha chini, na ndio makubwa ambayo yanakwenda kule. Kwenye hilo actually sehemu kubwa ambayo naiona ni kwa mfano kwenye Senate. Senate ndio chombo kikubwa cha taaluma cha chuo kikuu. Kwa kila kinachofundishwa pale chuo kikuu kinaidhinishwa na Senate. Sasa kinachotokea sasa hivi ndani ya vyuo vikuu ni kwamba wameona kwa sababu lazima kuwe na mkurugenzi sijui wa nini, mkurugenzi wa nini, pale center wamejaa wengi, ndio wote wameingizwa kwenye Senate, alafu wameondoa wakuu wa idara. Sasa mkuu wa idara kama ni chemistry ndio anaweza akakaa kwenye Senate akasema mimi najua kwenye chemistry kuna kitu hiki na hiki na hiki. Lakini unapomuondoa mkuu wa idara ya chemistry, waliobaki pale hawajui kemia, alafu unasema Senate inaidhinisha somo la chemistry. Kwa sababu tu tumependa pale center tujaze DVC 1, DVC 2, DVC 3, mkurugenzi wa research, mkurugenzi wa nini, mkurugenzi, alafu wengine wanaweza kuwa wanatokea labda wanatokea zaidi wana upande fulani, inawezekana wakatokea engineering au wakatokea economics whatever. Alafu kuna field nyingine hazina uwakilishi kwenye Senate, na haya yote ndio ya kustreamline. Hilo moja nitalisema, lakini hilo nalisema kwa vyuo vikuu vyote. Kwenu upande wa chuo kuitwa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, mnaporetain neno ushirika lazima liwe reflected in the way you organize, otherwise mngeweza mkadrop kikawa Chuo Kikuu cha Moshi. I think lazima kuchagua. It's okay to focus. It's okay to focus na kufocus rationally, sio tena kujaribu kujifanya each and everything, ambayo imekuwa ndio tendency vile vile kwamba chuo kikuu badala kujenga capacity katika maeneo yale, basi kinataka kufanya kila kitu. Nilienda Marangu chuo cha ualimu. Marangu chuo cha ualimu kina maabara ya kufundishia lugha, imeharibika kabisa, iko dilapidated. Lakini wakiniambia matatizo sasa, tunaomba fedha kwa ajili ya kuanzisha maabara ya kufundisha sayansi. Sasa kwani nyie mlikuwa mna focus kwenye nini? Lugha. Sasa sayansi, tunataka tu tunafundisha na sayansi. Yaani lugha imeshawashinda. Maabara ya kusaidia mtu kufundisha na kuongea vizuri lugha imewashinda. Sasa mnaacha, mnataka kujitawanya, you thinly spread yourself At the end of the day you are not effective. Kwa chuo hiki kikuu cha ushirika cha Moshi, we can either retain neno ushirika na tukawa focused, au tukaacha ushirika ikaitwa chuo kikuu cha Moshi. Na kama ni chuo kikuu cha ushirika Moshi, kulingana na chata yenu, ni vizuri focus yote siku zote, na mwenyekiti uko hapa, basi lazima kwenda huko huko na kuangalia what more can be done, what more can be done within that realm ya ushirika na related disciplines ambazo zinaenda. Wakati mkisema hata biashara, ushirika vinaenda. Sasa kesho na kesho kutwa utakuta hapa mnataka kufanya kila kitu. Hiyo tendency ipo. Kwa hiyo naomba tu tuliangalie hilo. Ni either or. Ni either or. Kwa sababu hatuna hiyo competence, na nashukuru sana awamu ya nne rais wetu wakati huo alivyoambia msiache kufundisha mambo ya ushirika. Kwa kweli ushirika bado ni muhimu sana, na nchi nyingine ambazo zimeendelea vizuri, na nyinyi mnajua kuliko mimi, na nchi kama Denmark utakuta ushirika una play very central part kwa ajili ya kuorganize watu wenye shughuli ndogo ndogo. Sijui sio jamaa, lakini namna kwamba alone you cannot go that far. Collectively we can go far. Kwa hiyo kwenye ushirika bado tuna haja kufanya utafiti, kuangalia tunahitaji kufanya nini zaidi to push. Kwa na huko mkifanya kwa kweli mtasaidia sana. Kwa mambo mengi chungu mzima. Mimi mwenyewe ananipazo sometimes naomba mje mnielimishe. Vikoba vinakuwa organized vipi? Unaona eh? SACCOS zinakuwa organized vipi zaidi? Tunatumiaje fact kwamba katika nchi yetu sasa hivi mtu akifa tunachanga sana. Akitaka kuoa tunachanga sana. Akiugua hatuchangi. Lakini hiyo network ambayo inajenga vitu kama hivyo wakati mwingine inaweza kutumika for more than just nine. Na nafahamu kwa mfano vikundi vya Rombo Dar es Salaam vina billions of money vya kuzikana, lakini I think wanadunduliza kidogo, inaweza kusaidia kutibu. Kwa hiyo haya mambo yote ni kufanyia utafiti tu kwamba ndani ya environment yetu ni vitu gani ambavyo culturally tunavifanya ambavyo vina hiyo element ya ushirika, alafu tunawezaje tukavitransform vikawa sustainable and product. Lakini nyie ndio wataalamu, nyie ndio wataalamu. La mwisho kabisa, katibu mkuu, labda niseme tu hili, naposikia idadi ya wanafunzi inaongezeka vyuo vikuu tunafurahi, lakini lazima kujenga sasa system ya kuongeza kulingana na capacity, ambayo ni kazi yetu sisi wizara na TCU, kwamba facilities zilizopo zikoje, wahadhiri waliopo wakoje, idadi ambayo tunaweza tukawafundisha ni hii, kwa sababu tukijidanganya sana tutakuwa tunashusha ubora wa elimu. Umezungumza vizuri Vice Chancellor kwamba tunaenda kwenye mageuzi, na kwenye mageuzi tunataka kuongeza ubora wa elimu. Sasa kuna issue ya yai na kuku. Nini kinaanza? Nini kilianza? Hivi ni yai au ni kuku? Lakini na mageuzi ya elimu unaweza ukajiuliza hivyo hivyo, kuna issue ya yai na kuku. Unaweza kaanza huku chini tu au unaanza juu? Jibu langu ni kwamba unaanza kote. Ukianza chini huku tu unaanzaje? Kwa sababu walimu wanatoka huku, ndio tunafundisha walimu. Kwa hiyo ukisema tunaanza tu elimu ya awali, darasa la kwanza tunaenda huku juu tukaacha hivyo hivyo, tutakuta wanaokuja kufundisha ni wale wale, nothing is changing. Na tukianza juu tukiacha chini, tutasubiri muda mrefu sana. Kwa hiyo hili swala la kuhakikisha kwamba ubora wa elimu vyuo vikuu ni swala kubwa sana. Kwa hiyo idadi ya intake lazima tuwe firm kwamba capacity yetu ni hii na we stop here, na hiyo ni pamoja na postgraduate. Kwa sababu tendency ya kutaka kuchukua wanafunzi wengi, unakuta mwalimu mmoja ana supervise wanafunzi wengi kiasi kwamba apate muda wa kusoma sana zile nani. Kwa hilo ni moja kubwa, lakini hilo sio lenu tu wenyewe, tutafanya pamoja. Nilisema na mimi nitaongea kidogo eh. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mapokezi. Kwa kweli tuna shule nyingine ambayo itakuwa inasubiri, na mimi ningependekeza na ningeomba tu tuende moja kwa moja kwenye eneo la ujenzi kwanza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.